Au unatuektia nini? Hebu na wewe toka. Ah, we. Jaribu kumdhibiti, akamwambia wewe mwache brother yangu. Tulia.
大家生财不要动，有话好好说。
Mbaya, sikiliza. Unataka kuleta shida eh? Ni kaka yangu bwana. Ah, we akakunjwa. Unajifanya na nguvu eh?
一个建议，
Eh? Wewe unasumbua watu mmoja baada ya mwingine. Akapewa kitu. Korongoto katembea. Kapigwa kitu. Wow.
两位大哥，
Ni nini tena? Se, mambo hayo.
对，别上，又要赔钱了。
Ha?
我们一起上，不信打不。
Huyu jamaa ametuvamia. Ah. Sasa alikutana na jamaa mtaalamu wa hizi mambo. Kutana na mangumu ya Thailand. Mbomoa.
别打了，真的别打了，
Acheni kupigana. Namaanisha we ukija unakutana nacho. Dayong. Dayong, tulia, vipi uko sawa?
这没事吧？
Ambaye nyinyi wawili mnataka kunichangia eh? Ah we. Ngumi zikatembea. Kanyagwa kisawasawa. Halo. Che. Kabonyezwa sio poa. We mshenzi. Che. Basi basi nimekoma, mguu unavunja hapa.
那个武术冠军，
Kaambia jamani, martial arts champion eh? Ha?
我也是你们这次的导游。
Akaambia mimi nimekuja kwenye tour guide yako leo.
我们导游。
Ah, hey guy. Basi hii sio tour guide. Kabidi wachukue usafiri sasa. Hivi ndivyo mambo yalivyoanza.
好，
Anasema jamani, ni habari kwa kila mtu.
你是我姐，
Mimi naitwa Nana au dadangu anaitwa Yiyi.
是你的粉丝。
Alafu wewe unaonekana mtu wa vichekesho kweli. Tumependa mambo yako jinsi unavyowatusua watu. Ambaye nyote wawili nyinyi ni wazuri.
不好没请
Tena wazuri kweli kweli. Samahani bana kwa usumbufu na nini.
吴大勇，
Unaitwa Lu Dayong? Ambaye ndio, na huyu ni Woxiang.
干嘛不好意思啊？
Samahani sana kuhusiana na hili.
得罪了。
Basi mimi nilikuwa najaribu tu kuweka sawa mambo, akaambia okay, hata wewe pia bana, samahani kwa yote yaliyotokea. I'm sorry.
好，可能就是
Brother, uko vizuri kwenye mkwalo moto, lakini umedundwa wewe, umenumiza bega bana. Wewe si unaona mwenyewe nishavunjwa hapa.
德高望重的
Anasema huyu ni great professor huu, mtu anayefahamika sana.
帅哥，
Alafu bana, kutokana na mambo anasema mimi ndio handsome hapa.
就是我，太好了！
Saidia saidia mzee pale kuchuachua.
减团，
Hii ndio Dragon Lake.
哎，干嘛？
Wao ndio timu. Kwa hiyo hivi ni kweli tunakwenda kuinda?
当然，
Akaambia bila shaka. Si unajua ni kwa ajili ya future Dragon Lee, Dragon Lake.
那有没有那都什么枪？我们有98K，
Naamini tukienda kule kila kitu kitakuwa sawa.
去
Jamaa akajaribu kuwashawishi kama vipi waende kuwinda.
虎MK47，
Hii ni MK47. Wote hapa ni M4.
枪进去，说
Tumeelewa ni mambo ya selection, kwa hiyo tutachagua tunataka tuende wapi. Lakini kule kuna rare animal, wanyama wakubwa.
呀，
In Dragon Lake bado mambo yapo.
叫做
Kwa hiyo inaonekana kabisa tunaweza kwenda na mambo yakawa sawa.
个大味美，
Anasema ni kweli kuna viumbe wakubwa na waajabu.
一路上花花草。
Hii yetu iko ni sawa. Tutaenda kupata maua mazuri kule msituni. Tunajua tena mabinti wanaopenda maua.
那这样子，我有机会
Anasema kwa kesi hii basi hamna shida, inabidi tupate nafasi ya kwenda kuona hivi ambavyo natarajia kuviona.
种。哎呀，怎么？
Mungu wangu, eti nini?
有个坏消息，
Ghafla tu nimepata habari mbaya kwa ajili yenu.
刚通知原定
Habari mbaya. Nasema nimepata information kwamba uwindaji wa kweli utafanyika ndani ya ule msitu. Kwa hiyo Mungu wangu usiache bana, usitufanyie hivyo. Okay, tutakwenda. However, vyote itakavyokuwa basi, kwa vile hizi na habari njema pia kwenu.
消息是另外一条
Anasema naamini uwindaji mwingine utafanyika tu muda sio mrefu, lakini
不过
unataka nini tukulipe labda zaidi utupeleke? Shilingi ngapi unataka? Kaambia hapana.
没钱。
$100. Dola 100. Kaambia ndio, dola 100. Hela nyingi sana. Akaambia okay.
说外一条路上不但有更多，好不好？
Basi nisikilizeni mimi kwanza. Katika hii route lazima pia tutakwenda kutana na baadhi ya malegendary, eh? Utakutana na makricha wakubwa wakubwa, eh?
神
Utakutana na deity, vitu vya ajabu ajabu ambavyo hamjawahi kuona hapo kabla.
有印。
Unaona? Hata hatua zao tu zenyewe zinatisha. Ukienda kwenye msitu utaona vitu vya ajabu ajabu.
好贵啊！
Ha, inaonekana hii kitu itakuwa gharama sana.
谢谢啊。
Okay, asante.
一姐，会有神兽吗？
Yeye huyu jamaa anaonekana kwamba yuko vizuri sana kwenye hizi shughuli zake.
还付钱？
Kweli basi ikabidi wachangishe zile pesa haraka haraka ili kuweza kuipata ile dola 100 na waianze safari ya kwenda kule msituni. Binti anahadisia hii mambo alianzaje.
对啊，
Akaambia uko sahihi. Afu yuko vizuri. Twenzetu na sisi tuende huko tukaone mambo ya uwindaji. Basi walianza safari yao namna hii kuelekea ndani ya misitu ile ya Lake, wanaita Lake Dragon. Lakini wakati wanakwenda ndani ya msitu, inasemekana kuna sehemu ilikuwa kuna warning kwamba watu wasiendelee zaidi ya hapo, kwa sababu huko ndani ya msitu ukipita hapa basi kitakachokuta huko ni Mungu anajua. Mwamba kuna vitu alikuwa ameviweka huko kama nenda akachimbia huko katikati ya msitu, kama vile kamera fulani ya kurekodi mambo fulani fulani ya siri sana, lakini pia alikuwa anaandika mambo mbalimbali alikuwa anayaona ndani ya msitu huu. Unaona hii, huu ni profesa huu, yeye ni mtaalamu wa mambo ya nature na vitu vingine mbalimbali. Umeona? Lakini pia wako na wataalamu masuala ya ulinzi wakiwa na bunduki zao, vijana kina Dayong, ambaye mwanangu, huko tukienda tunaenda kuua wewe tu. Wanafurahi Yesu naenda kwenye uwindaji. Haya, wakapiga kempu ndani ya msitu.
Hello，龙潭湖
Halo, vipi? Umewahi kuona kitu cha namna hii?
20枚，3个，
Eh? Hii inauza dola 20. Yaani kila kitu ya jamaa anafanya biashara.
导游，
Dayong, hebu angalia na hii.
一个人就一排子弹，
Eh? Hii kama risasi.
没问题。
Kaambia sikiliza, kwani kuna shida gani hapa? Hakuna tatizo lolote. Mimi hapa na kila kitu, niko full masinonda, kwa hiyo wala msiwaze.
一颗，
Hii ni dola 5. Hii risasi inauzwa dola 5.
弟弟他不要跟他买，
Kila kitu anauza. Kwa hiyo mimi siwezi, huwezi kuniuzia. Kaambia sasa unafikiri tunafanya utani hapa? Ili tuende sawa.
别再来2排，真的啊！
Kweli anasema ndio.
我看看，
喏，来，哦，导游，
Angalia kwa makini. Ni sahihi? Kaambia ndio.
你有见过神兽吗？
Hii ni msitu wa ajabu kidogo.
对，
Eh?
这个可能
Sawa, kuna shida huku, historia zinaendelea kuandikwa bila wasiwasi. Vyovyote atakavyokuwa, lazima msimame katika nafasi zenu.
有机会。神兽吗？
Najua huu ni msitu wangu na hawa viumbe walioko huku wote mimi nawamiliki. Jamaa Dayong alijifanya kwamba yeye ndo anajua mambo yote kuliko watu wote. Haya jamani, twendeni. Kabidi waendelee na safari yao. Mambo ni mdogo mdogo. Wanasonga mbele. Ha, wakati wanakwenda bablaya. Hehe. Jamaa wangu huko alikuwa anakula mziki, ameweka hukumani yake masikioni ma headphone yale. Anasikiliza ngoma kwa kwenda mbele, na maana jambo la pembeni wala asikii. Yeye yuko amedili na mziki wake. Kwenye msitu kama huu kwenda kwa staili hiyo, mwanangu mara akaachia kwanza. Sikilize mambo ya nje inakuwaje, maanake mziki umekolea mno. Kama akasikia kitu ambacho sio cha kawaida. Mzee wa miwani huyu. Msitu wenyewe ni mkubwa na unatisha balaa. Ukiangalia tu mwenyewe unaogopa hata upite wapi. Hakuna cha njia wala nini. Hakuna hata wale nyumbu waliokuwa wanapita hapa kutafuta mapario. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mara kanyaga nini? Telefoni yangu nini kimenidondokea? Angalia kitu kama uteute hivi umemdondokea. Sasa tizama juu uone kilichokudondokea nini. Ni anatamaniwa. Unajua ukiona chakula, halo, alichokiona ni yeye na Mungu wake. Haya, huku kina Yiyi wao wanapiga zao picha, wana snap manini mambo.
就是这。
Ai jamani, leo nimefurahi kweli.
大门，
Yaani wanachukua kila kitu, hata akipita nzi wao wana rekodi. Wanazidi kusonga mbele, wengine wananyata hapo nyuma nyuma.
电
Unajua watoto wazuri Watoto wa kizungu hawana sana haya manyashi, lakini sasa ukikaa tu nyuma yao unasikia raha kwa sababu jinsi wao walivyo wenyewe. Umeona? Yayong. Mr. Nana vipi? Ah, mavazi haya ni mazuri. Anapiga picha huko anasonga mbele.
都几个小时了。
Ase, ni masaa kadhaa mpita mwenzetu hatumuoni. Ambia wewe twende bana, atakuwa labda ameenda kufanya maombi huko mbele mbele. Maombi ni kwenda kujisaidia. Basi tutaenda mbele zaidi. Wako na bunduki wanasonga mbele. Hawana wasiwasi kama ni swala la ulinzi na usalama, basi 100% wala hakuna kitakachoharibika. Wanasonga kwenye mito mikubwa kama hivi.
别上！
Down, down. Hebu tusonge mbele.
加油！加油！
Dayong. Halo. Oya. Kaanza kupiga marisasi huko. Dayong, unafanyeje? Dayong, unaenda wapi huko? Dayong akazidi, kuna kitu alikuwa anafukuza, sijui ni kisungura. Sasa anakifukuzia huko anakipiga risasi. Na huu msitu kuna wakurungwa wametulia, hawataki usumbufu. Dayong nini? Ah, sasa jamaa ameenda kanyaga kama kinyesi hivi. Dayong, kitu gani? Unafanya nini? Sasa mwanangu, si nimekanyaga nini? Ni nini hii mwanangu?
过来，过来，这个
Hebu angalia. Ni kitu gani? Ah,
神兽的足迹呀！
akamwambia ni hatua za ule kiumbe. Kweli? Akamwambia ndio, wale creature wakubwa. Jamaa nao akaja na kamera zao.
告诉你们，
Jamani sikilizeni, kweli huu ni mguu wa yule kiumbe mkubwa, dragon wa nguvu.
神兽。
是肉兽，哇，
那个能吃吗？
啊，的宽度、高深度，
Anasema hii ni hatua za huyo kiumbe.
这个神兽体
Sasa wanaita mythic creature.
5米，
Ni kiumbe mmoja hatari sana, anakula kila kitu aachi. Watu wakashtuka wakaona, huku tunakoenda siku.
应该超过
Anasema ana zaidi ya tani 20 huko. Tani 20 sina pita hata semi trailer.
这足迹。
Sasa kwanza jamaa walichofanya ni kupiga picha zile hatua, kwamba jamani, I'm sorry guys, hii ni nature reserve. Kwa hiyo tunaweza tukapiga picha tunazotaka, ni sawa, hamna shida. Mimi nataka nichukue picha za kutosha. Kweli watu wakaendelea kuchukua picha za kutosha.
拍照
Fanyeni kama mnavyoweza, yani pigeni picha kwa jinsi mtakavyoweza, haina tatizo wala nini. Aha.
10块美金。
Anasema $10. Kila kitu ni hela kwa kufanya picha hizo. Kwa hiyo wakaanza kuchangisha. Yaani huyu jamaa Dayong mjanja kweli kweli. Kama hivi mimi siwezi kuwasaidia kwa sababu hapa tunatengeneza nature. Okay.
谢谢。
$30 zimefika, jamaa anajichanga tu. Kwa hiyo picha jinsi unavyochukua unaendelea kuongeza hela. Wakamuongezea hela, jamaa anafurahia hela kweli, anapenda hela. Okay, asanteni.
尽管拍。
Mimi wanapenda hela, kwa hiyo nyewe chukueni picha mpaka mchoke. Yaani kawaruhusu sasa wachukue picha. Kweli wajomba wakaendelea kuchukua picha, wameshalipia. Piga tu huo mguu, mwamba anataka hela. Hatua hizo hizo ni nyayo za ule kiumbe. Muona mambo haya.
哇塞，做的
Goodness. Hebu angalia, huu ndio ukweli wenyewe. This is amazing. Watu wanaona ni vitu ambavyo da sio vya kawaida. Hakika ni vitu murua, vinawapendeza hata wao. Haya, bado wanazidi kwenda ndani ya msitu. Haya, wanazidi kwenda. Yeye, unajua nimechoka sana.
累死了。顾先生，你这个路对不对？怎么那么难？
Wewe uko sawa kweli? Mimi naona kama kuna ukweli mgumu huku. Ambaye ni sawa.
在远方。
Najua hapa nyesi mnataka muda sio mrefu tutafika kwenye sehemu kubwa ambayo mtafanya mambo yenu mnavyotaka. Mtalipia lakini. Kwa hiyo hamna shida. Jamaa ndio anaongoza njia. Hajui hata yeye mwenyewe anaenda wapi. Jamani, namwamini huyu jamaa. Uko sawa? Binti alisema jamani, nimechoka kweli kweli. Yaani nimechoka. Nataka kupumzika. Binti, unapumzikaje hapo?
好了好了，有20分钟。
Okay. Jamani, hebu tutumie dakika 10 mara nyoka koswa.
Ile ameondoka hata ajui alikuwa anapishana na nyoka. Jamaa asema hamna shida. Yaani huku nyoka wamejaa, sio kitu ya kuuliza. Profesa huu yeye ndo mtaalam pekee, hao wengine watoto watoto. Alihisi kuna jambo aliko sawa. Mwamba huku kaegemea kwenye mti mkubwa, katoa kwenye bakubaku lake. Jamaa inaonekana kuna vitu anatumia. Wow. Haya maua sasa. Mara mizizi inatembea, mizizi na uhai. Mzee akaangalia kwa makini ya maua. Haya ni maua ya aina gani? Jamaa nao akaendelea kuchukua picha kwa umakini zaidi. Hii ni vitu gani? Hajawahi kuonaga katika we. Ghafla profesa akakutana nacho. Wazee nini jamani, msaada ashavutwa. Ni maua hayo. Sasa mwana huku ya sijui kapiga wigi la wanaita nini bange. He? Ha, kesi imehamia upande wa pili, watu wakakamatwa na mizizi ile. Halo, wakavutwa. Msaada! Jamani msaada! Na anakusaidia. Watu ni mtafutano. Vutwa mzee. Anapelekwa binti. Jamani saidieni. Watu wanashikwa na mizizi, wengine miguu, wengine shingoni, kiunoni. Jamaa alianza kupiga chuma. Kata hiyo mizizi. Sei, kata hiyo mizizi. Jamani tusaidie.